Ongezeko la wagonjwa wanne limetangazwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, ambaye pia amebainisha kuwa wote wapo jijini Dar es Salaam. Waziri Mkuu ametoa kauli hiyo wakati wa kikao cha kamati ya kitaifa ya uratibu wa mapambano dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya Corona. Pia Waziri Mkuu Majaliwa amesema agizo la kufunga shule na vyuo kwa ngazi zote za elimu linaendelea.
Tulikuwa tunayatamka awali, misongamano, shule zote zilizofungwa na maeneo yote ambayo tumeweka karantini ambako katazo kwa sasa yanabaki vile vile mpaka hapo itakapotamkwa tena. Tena itatamkwa kwa kutamka kwenye television, sio hii watu wanaandika clip huko wanasema fulani amesema shule inafunguliwa kesho. Kwa hiyo waambiwe wale wote walio kwenye karantini wabaki huko, wanafunzi wote wabaki huko mpaka watakapotangaziwa hapo baadaye, sio kwa sasa.
Kadhalika, Waziri Mkuu Majaliwa amesema Rais John Magufuli amesitisha maadhimisho ya sherehe za miaka 56 ya Muungano za Aprili 26 na zile za Mei Mosi ili kuendelea na mapambano dhidi ya Corona.
Lakini pia leo nimetumwa na Mheshimiwa Rais nije nieleze kwamba sherehe za Muungano zinazosherekewa tarehe 26 mwaka huu hazitakuwepo, na fedha zote za bajeti ya sherehe hizi milioni 500 zote zinaenda Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwenda kuingia kwenye mfuko wa huduma za COVID.
Tangu kutangazwa kwa mgonjwa wa kwanza wa Corona Machi 16 mwaka huu, serikali imechukua hatua kadhaa za kuzuia shughuli zinazosababisha mikusanyiko ya watu, huku kukiwa na msisitizo mkubwa wa elimu kwa umma juu ya kujihadhari na Corona, ikiwemo kunawa mikono sawia kwa maji tiririka au kutumia vitakasa mikono na kuhakikisha uwepo wa nafasi isiyopungua mita 1 kati ya mtu na mtu. Florian Kaijage, Azam News.